Nashukuru sana kwa kuweza kupata fursa hii. Nashukuru sana kwa kuweza kufika hapa kwenye, kama ambavyo umesema, onyesho la saba la Tanzania Fashion Festival. Imekuwa ni safari ndefu sana ya miaka 7 ya tamasha hili ambalo linafanyika kila mwaka hapa nchini Tanzania, likiwa na nia ya kuibua vipaji katika masuala ya mitindo, lakini vile vile kuweza kusaidia kuendeleza lile swala la Watanzania kupenda ubunifu hapa nchini Tanzania. Mwaka huu tumekuwa na wabunifu takribani 20 na wanamitindo zaidi ya 40 ambao wameweza kuonyesha kazi hapa, na jukwaa hili limekuwa sehemu ya wao kuweza kujionyesha zaidi, kuonyesha uwezo wao kwenye fashion kama ambavyo tunasema. Nimependa sana kuweza kujumuika na watu wote kwa kweli, kama ambavyo nasema watu wamefurika, kwa sababu kweli wamefurika. Mamia ya watu wamekuwa hapa Slipway Terrace, Slipway, Dar es Salaam, Tanzania, na kwa kweli ndio tumetoka kuona hivi sasa Fina, dada yetu rafiki yangu fashionista vile vile mwanamuziki Fina akiweza kuperform pale, lakini vile vile onyesho hili liliweza kufunguliwa naye Miss Tanzania wa hivi sasa ambaye ametawazwa muda si mrefu, Tracy Nabukeera. Na vile vile watu wengi mashuhuri ikiwemo mwanamuziki Lady JD ambaye bila shaka ameweza kumuona vile vile, mwanamitindo Kalisa na wengineo, na bila kusahau list ya mabalozi, wawakilishi kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kadhalika. Kwa kweli imekuwa ni wakati mzuri sana. Watu wengi wanasema kwamba tunazidi kukua, naamini hivyo pia, na kiashirio kubwa namna gani watu wameweza kuitikia wito.
Okay, Deusi, Deogratias, tunaona the way ambavyo watu walivyokuwa wakishiriki humu ndani, lakini tumeona uwepo wa watu wengi sana kutoka nje ya nchi, yaani tuseme wageni hawa kutoka sehemu tofauti tofauti kimataifa wameweza kuwasili hapa na kuweza kushiriki. Labda hii inaleta picha gani?
Mitindo ni lugha ya kimataifa. Mitindo ni lugha ambayo huhitaji kujua Kiswahili ama huhitaji kujua unatoka kwenye background gani kuweza kufurahia mitindo ama kuweza kuelewa mitindo. It really is a universal language. Na kiashirio kikubwa ni kwamba watu ambao wamekuja hapa ni mchanganyiko wa tofauti tofauti. Kuna Watanzania, kuna ambao sio Watanzania, kuna Waafrika, kuna ambao sio Waafrika, wanawake kwa wanaume, vijana kwa ambao sio vijana sana. Na hii ni kwetu ni jambo zuri sababu inaonyesha kabisa kwamba mitindo ni namna ambavyo tunaweza kuzungumza kama kijana, unaweza kuzungumza kama mtu yeyote, raia yeyote, kwamba mimi ni mtu wa namna fulani tu kwa namna ambavyo unachagua kuvaa ama namna ambavyo unajitokeleza mbele za watu.
Okay, Brother Deogratias, kauli yako ya mwisho ulisema kwamba fashion ni fedha, kwamba ili uweze kufanya fashion lazima uweze kufanya na uweze kupata kipato. Na comment zikawa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii hii. Nini maoni yako katika hili? Labda pengine labda Wizara ya Sanaa na Michezo iweze kuingilia kati katika hili kuweza kupush au vipi? Kwa sababu inaonekana wenye uwezo wa fedha ndio wanaweza kuparticipate na kushiriki vitu kama hivi.
Sio ukiachana tu na kushiriki, ukiachana tu na maonyesho kama hivi leo, lakini vile vile kwa mfano angalia labda miwani, angalia suti, angalia kiatu, huwezi kupata vitu vyote hivi bila kama haujatumia pesa. Kwa hiyo ili uweze kufaidika na mitindo inabidi utumie pesa. Na ni kweli kwamba tunahitaji sana uwekezaji zaidi kwenye sekta ya mitindo ili kuweza kufanikisha gurudumu la mitindo kuweza kufika mbali. Nichukue wakati huo kuweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao tayari tunafanya nao kazi ambao wameonyesha kuwa mstari wa mbele kabisa katika kusupport jitihada za matamasha ya mitindo kama vile Smirnoff. Kwa kweli tumekuwa nao kwa mwaka wa pili. Ni kinywaji ambacho kinapendwa sana na vijana, very vibrant colors, unaona rangi ya blue, rangi ya njano, kiwakilishi cha Smirnoff Guarana pamoja na Smirnoff Pineapple ambazo zimewakilishwa hivi karibuni. Na hizi tu ni baadhi ya watu ambao kwa kweli wanaonyesha kupenda sana kusupport masuala na majukwaa ya mitindo. Ningependa hiyo vile vile ni chachu kwa watu wengine, makampuni mengine kuweza kuwa sehemu ya kutaka kuwa sehemu ya mabadiliko kwenye sekta ya mitindo nchini Tanzania.
Okay, kauli yangu ya mwisho ni kwamba Rais Samia ameapa kusaidia tasnia ya wasanii kwa ujumla. Na tunaona the way ambavyo wanawashika mkono wasanii na vitu kama hivyo. Fashion hii ni sanaa pia kwa ujumla. Labda kauli yako kwa serikali ya Rais Samia, labda pengine iweze kusupport nini na kuweza kufanya nini ili the way kurahisisha, kwa sababu tunaona the way ambavyo fashion inapokuwa ikitangaza nchi ya Tanzania, kwa sababu tunaona watalii wanafika hapa na watu wa kigeni kama hawa, ni kwamba wakienda kwa makwao wataenda kusema siku moja tulienda pale Slipway tukashiriki na Deogratias alikuwa ndio kiongozi na vitu kama hivyo. Kauli yako ni ipi labda?
Nadhani ukweli kwamba kuna jitihada nyingi tu ambazo zinafanyika especially kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, na kwa kweli nipende kutoa mkono wangu wa pongezi. Lakini pamoja na hayo lazima tukubaliane kwamba kuna baadhi za tasnia ndani ya sanaa ambazo zimepata mwanya mkubwa zaidi wa kuweza kujiendeleza, bila shaka kwa sababu labda zilianza hapa nchini Tanzania au zimepata tu mwamko mkubwa zaidi kutokana na uwepo wake kwa muda mrefu. Lakini hii sio maana yake kwamba mitindo sio kitu ambacho kinaweza kutambulisha Tanzania. Mitindo kama kuna kitu ambacho kinaweza kumuonyesha mtu na asili yake basi ni mitindo. Kwa hiyo tunayo sababu kubwa sana ya kuweza kuongeza jitihada zaidi kwenye kupromote mitindo kama sehemu ya kupromote na kutangaza nchi.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana. Thank you so much.
Huyu anataka kukimbia mimi.